Somo tulilonalo ni vita ya hatima, na kipengele ambacho tunakiangalia haswa ni namna ambavyo tunakutana na vita kwenye kutimiza hatima zetu tulizo nazo. Jana tulitembea umbali mrefu kidogo, sitamani kurudi sana nilikotoka kwa sababu ya muda. Ninaomba leo niende kwenye pointi ambayo nilisema itafika, ni ya muhimu sana. Mambo muhimu kujua kuhusu hatima ya mwanadamu yeyote duniani. Mambo ya muhimu kujua kuhusu hatima ya mwanadamu yeyote duniani. Mwanadamu yeyote duniani kuna mambo unatakiwa kujua kuhusu hatima yake. Na ninaposema mwanadamu yeyote, haijalishi ni mdogo au ni mkubwa, ameokoka au hajaokoka, ni Mkristo au sio Mkristo, haya mambo ni muhimu kwa hatima yake. Kwa hata kama utapewa mzigo wa kumsaidia mtu ambaye yamkini bado hajamjua huyu Yesu tuliye naye, lakini unatakiwa umsaidie mpaka amjue Yesu na baadaye afikie hatima yake. Haya mambo ni universal, yanamhusu kila mtu ambaye utakuwa unamsaidia. Hata mtoto ambaye amezaliwa leo ambaye hajabatizwa bado haya mambo yatamhusu. Yatamuhusu. Jambo la kwanza, hatima ya mtu huwekwa ndani yake, lakini hutegemea mazingira ya nje hatima kutokea. Hatima ya mtu huwekwa ndani yake, lakini hutegemea mazingira ya nje hatima kutokea. Ya Mungu umeumba mbingu na nchi kwa uweza kuu. Ya Mungu umeumba mbingu na nchi kwa mkono wako. Ya Mungu umeumba mbingu na nchi kwa uweza mkuu. Oh, Mungu umeumba mbingu na nchi kwa mkono wako. Sasa iko hivi, ukichukua sufuria ukaweka maji ili uyachemshe, uhitaji wako ni kupata maji ya moto. Hatima yale maji ili yatumike ni kwamba lazima yafanyeje? Yachemke. Usipochochea moto nje ya sufuria, ukaupuliza ukawaka nje ya sufuria, maji yaliyoko ndani ya sufuria hayatafikia hatima uliyohitaji. Tumeelewana vizuri watakatifu? Kwa hiyo hatima ya mwanadamu inawekezwa ndani, lakini usije ukadharau mazingira ya nje ambayo huyo mwanadamu anakuwa exposed, kwa sababu yale mazingira ya nje yanaweza yakasababisha ile hatima iliyowekwa ndani isitimie. Na ndiyo maana Mungu ni mwaminifu sana kwenye kuwachagulia wanadamu mazingira. Ile Matendo 17:26 jana niliquote na leo nitairudia, sijaweka kwenye ubao wangu. Inasema naye alifanya wanadamu wote kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru na mipaka ya makazi yao. Mungu aliwadesign watu wakae kwenye maeneo kulingana na hatima zao. Na ndiyo maana ukienda kwenye geography, ukienda kwenye history, watu wanaokaa kwenye mazingira fulani inategemea namna walivyoumbwa na namna miili yao ilivyo. Kuna watu ukiwapeleka kwenye hali ya hewa fulani hawafanikiwi, hawawezi kuishi vizuri kabisa. Kuna magonjwa ambayo tunaumwa sisi huku, ukiwaleta watu wa Ulaya wanakufa, lakini sisi Zika, Ebola, kipindupindu, HIV, nini nini, COVID, still African survive. Kwa sababu muundo mbinu wa kwanza wa afya wa Mwafrika sio hospitali, ni mwili wake. Magonjwa tunayoumwa sisi huku, Kuna watu wakiumwa mafua wanalala, hawaongei, wanakuwa wekundu. Alafu kuna wewe ambaye unafanya pa pa jembe shambani, inaenda kuponea huko. Kwa nini? Mungu alivyotuweka duniani hakudharau mazingira, na wewe usidharau mazingira. Mazingira unayojiweka, mazingira unayojiexpose yanaamua wito wako au hatima ulio nayo, kama itatimia au haitatimia. Haleluya watakatifu. Hapa uwe makini mpaka watoto wako wanakuwa exposed mazingira gani. Sawa, ngoja twende tuone. Tazama na mimi kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 24. Umsikilize huyu Sauli wa Tarso aliyekuwa Paulo mtume. Sauli wa Tarso aliyekuwa Paulo mtume, ili uweze kuelewa namna ambavyo mazingira ni eneo nyeti sana na watu wengi tunalichukulia kawaida. Huwezi kuishi kila eneo. Huwezi kujiweka kila mahali. Huwezi kuwa company, huwezi kukaa kwenye kila kijiwe. Huwezi, kwa sababu ya hatima uliyobeba ndani. Wewe unafikiri kwa nini baada tu ya Mariamu kuambiwa utachukua mimba utazaa mtoto mwanamume na jina lake hivyo na hivyo na hivyo, akapewa maelezo, akaambiwa jamaa yako naye Elizabeth amechukua mimba, huu ni mwezi wa 6 kwake yeye aliyekuwa tasa. Biblia inasema alipopata tu ile habari, cha kwanza akafunga safari kwenda kwa Elizabeth. Unafikiri kwa nini? Alijua hatima ya huyu mtoto inategemea mazingira nitakayompeleka. Na ndio maana alipofika tu pale, cha kwanza alikutana na confirmation. Elizabeth alipomwona tu akamwambia, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Sio kwamba ndo mara ya kwanza walikuwa wanaonana, ni ndugu wanajuana. Naye mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Imekuwaje mpaka mama wa Bwana wangu kunijilia mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilivyopita masikioni mwangu, kitoto kichanga kimeruka kwa furaha. Ile ilikuwa sio kwa ajili ya Elizabeth peke yake, ilikuwa na Mariamu kuconfirm kwamba upo kwenye mazingira sahihi. Ngoja sikiza Paulo anavyojieleza. Anasema hivi: kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Injili hiyo niliyowahubiri sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali ufunuo kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Hebu nyanyua mkono wako mmoja, sema: E Bwana, sitamani kufanya mambo kwa namna ya kibinadamu, hata kama yanaonekana ni ya kibinadamu. Biashara ni ya kibinadamu, kazi ni za kibinadamu, lakini sitamani kufanya kwa namna ya kibinadamu. Ninaomba ufunuo utokao kwako, ninaomba ufunuo utokao kwako. Paulo anasema injili yake ilitokana na ufunuo wa Yesu. Ninaomba ufunuo, ninaomba ufunuo. Fungua kinywa chako dakika moja, mwambie kwenye kazi ninaomba ufunuo, kwenye biashara ninaomba ufunuo, kwenye mambo mbalimbali ninaomba ufunuo. Omba ufunuo, omba ufunuo, omba ufunuo kila mahali, omba ufunuo namna ya kuenenda. Jambo kwa inaonekana ni ya kibinadamu, lakini inahitajika ufunuo. Nawe unatazama kwenye Facebook, omba ufunuo, omba ufunuo. Najua unafanya kazi zako umezizoea, lakini omba ufunuo, omba tena na tena. Bwana achilie ufunuo. Kasatara pasheka bazia ratora mashata bakaya. Ninaomba heavenly revelation, ufunuo wa kimbingu juu ya mambo yangu, juu ya huduma ninayofanya, nisipeleke kibinadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo, katika jina la Yesu, amen. Hakuna raha kama mtu anayeoperate kwenye revelation. Ogopa mtu wa namna hiyo. Ninawaambia kwa Wakristo na nitakwambia tena mpendo wangu, kwa huruma ya Mungu kabisa, mtakatifu wa Bwana, tamani kuoperate kwenye ufunuo. Ufunuo ni kitu cha ajabu sana. Ufunuo unaweza ukakupa kitu ambacho watu hawategemei kama unaweza ukakipata. Revelation. Fanya biashara kwa ufunuo. Mwambie Mungu, nipe ufunuo nifanyeje? Nisikize vizuri. Duniani tunaweza tukafanana kwenye what we do, lakini hatuwezi kufanana kwenye how we do it. Tunaweza tukafanana nini cha kufanya, tunatofautiana namna ya kufanya tunachofanya. Na tofauti ya namna ya kufanya inakuja kwa sababu ya ufunuo. Hebu sema ufunuo. Na ndio maana Biblia iko wazi kabisa. Yakobo ilikuwaje? Yakobo alimwambia Labani, wakizaliwa kondoo madoadoa na marakaraka na milialia watakuwa wa kwangu. Labani akakubali. Hakuna tajiri anayeweza kukubali akijua wa madoadoa na marakaraka ni wengi. Alijua ni wachache. Alafu Biblia inatuambiaje? Yakobo akachukua fito Za mlubna mbichi na mwaramoni na mlozi, akazibabua maganda ili mistari meupe ionekane, akazichomeka fito kwenye mabirika ya maji. Wanyama walipokuja kunywa maji pale walipata mimba, wakazaa wa madoadoa na milialia na marakaraka. Elezea kwa kutumia udaktari wa mifugo. Revelation. Tofauti yetu ya maisha ni ufunuo. Paulo anasema injili sikuipeleka kwa namna ya kibinadamu, ila ufunuo. Wote tunaweza kuwa walimu, tofauti yetu ufunuo. Katika kitu ambacho namuombaga Mungu anisaidie, napelekaje alichonipa. Unaweza ukawa na kitu alichokupa. Wangapi wamemwona yule mwalimu wa shule ya msingi ana trendi sana kwenye mitandao, anaimbisha watoto? Unajua ni mwalimu na yeye amesoma vyuo vya ualimu kawaida. Ni maarufu kwa nini? Tofauti yake ufunuo alionao kwenye kufanya kazi yake. Ninakuombea uliye hapa, mwaka usiende kwa mazoea, pokea ufunuo wa Bwana kwa jina la Yesu. Tunahitaji ufunuo watakatifu. Duniani huko wanatushinda tu ufunuo. Si ndio? Si tulikuwa tunajua Bakhresa kwa unga wa ngano. Zamani maarufu ilikuwa ni unga wa ngano. Matangazo yote ya Bakhresa unga wa ngano. Baadaye akagundua kuna wadada wanafuga kucha hawawezi kusukuma ngano. Akawatengenezea maandazi huko huko, akaleta ufunuo. Baadaye akagundua kila maandazi yatawakaba, akawaletea juisi, ufunuo. Baadaye akagundua wengine hawapendi juisi, wanapenda kulamba, akawaletea ice cream, ufunuo. It's just revelation tu. Ni unga wa ngano ule ule anauzungusha, unautolea hapa, unatokea hapa. Chapati anautolea hapa, unatokea hapa. Hivyo ufunuo wa Kristo. Nasema tena, kama ni maombi ya mzigo kijana mmoja wapo unatakiwa uyafanye, it's revelation. Kazi zetu zinaweza zikafanana, ufunuo wetu kwenye kufanya hizo kazi. Ufunuo. Ngoja. Wewe utanielewa. Nisikilize vizuri utanielewa. Kwa hiyo Paulo anasema mimi injili nilikuwa naipeleka kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani. Ona maneno haya sasa. Mmesikia habari za mwenendo wangu zamani. Kumbuka pointi yangu. Unaweza ukawa na hatima njema ila mazingira yaangalie. Mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko watu wengi walio hirimu yangu. Katika kabila yangu nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Ona sentensi inafuata. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni. Tangu tumboni. Mimi nilikuwa nimetengwa. Ukiniona huku duniani ni kama mtu asiyefaa, lakini kiuhalisia nilikuwa ordained tangu niko tumboni. Alafu anasemaje? Tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, kumfunua. Alikuwepo, amfunue. Yesu sasa aanze kuonekana. Yesu aanze kuonekana, aliyebebwa na Paulo. Nisikilize vizuri watakatifu, nitakwambia huko mbele, mwanadamu yoyote akiumbwa hapa duniani, mbingu zinamleta na vitu vizuri. Akifika hapa duniani, uwaga vinafunikwa funikwa mpaka unashangaa. Na ndio maana mpendwa, kama uko hapa, usijisikie vibaya ikiwa ndani yako unafanya kazi ambayo hujaisomea, lakini moyoni mwako inakupa amani na unaifanya kwa furaha. Kuna possibility ulichosomea sio hatima ambayo Mungu alikuwekea. Na ndio maana ukifanya kazi hata kama hujaisomea na unapata amani na furaha, endelea mbele. Aliyemtunukia mtu wa kwanza degree, yeye alikuwa na taaluma gani? Usipate shida. Unajua mimi ndio maana mwanadamu unaweza ukakosa ajira lakini huwezi kukosa kazi. Kazi inatoka kwenye kipawa, ajira inatoka kwenye taaluma. Watu wengi waliofanikiwa ni waliotumia vipawa kuliko waliotumia ajira. Kama kuna wazazi hapa, na moja ya kitu kwenye somo la hatima siwezi kuachaga kusema, usimzuie mwanao kipawa chake. Mpeleke shule asome sawa, lakini kama anapenda mpira acheze vizuri, tena muongoze vizuri. Kama anapenda sijui kupiga mziki, hakikisha unamfundisha vizuri mziki, mpeleke darasa la mziki, ajue kuimba note, ajue kuimba nyimbo za vitabuni, ajue, kwa sababu siku moja kipawa kitamuinua kuliko taaluma yake. Kuna vitu vimefichwa huku ndani, havijadhihirishwa tu, havijadhihirishwa. Angalia anachokisema, ili ni wahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu. Hapo ndipo nikaweka nukta kwanza. Okay? Yesu ameoperate kazi zake nyingi sana Yerusalemu. Mitume wengi, headquarter, cathedral ilikuwa Yerusalemu. Jamaa lilipopata wito halikwenda Yerusalemu. Unajiuliza, Kwa nini usiende Yerusalemu mahali ambapo mitume wote wapo? Utapata sapoti nzuri. Mimi sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni. Injili na Uarabuni wapi na wapi? Ulielewi? Ngoja mimi kwanza niende Uarabuni. Unaanza kunielewa mazingira eh? Paulo nenda Yerusalemu. Injili kweli nimepewa, lakini aina ya hatima niliyobeba haiendani na Yerusalemu. Nikienda tu kule watanibadilisha, nitakuwa mtu wa injili ya watu wa tohara. Mimi nimetumwa injili ya watu wa mataifa. Kwa hiyo nikienda nikajiengage na mitume waliokuwa mitume kabla yangu, nitakachokifanya nitakuwa nahubiri injili lakini ya tohara. Watanipa doktrini ya tohara, watanipa mahubiri ya kitohara, watanipa mahubiri ya Kiyahudi lakini kama ya Kikristo, lakini ya Kiyahudi kama ya Kikristo. Mimi nataka niwafuatie mataifa. Ngoja niende kwanza nikaangalie huko. Nisikilize sawa sawa. Kama umeitwa Yerusalemu, usiungane na Paulo kwenda Arabuni. Yeye atarudi, wewe utabaki. Sawa sawa watakatifu eh? Siku moja kijana wangu mmoja akanambia, mwalimu, nataka niache kazi bwana na mimi nifanye injili. Nikamuuliza, nani kakwambia? Anasema tu, si mbona baba wewe unapiga tu injili? Nikamwambia, we huku usije. Mazingira ya huku yana joto. Akasema kivipi? Nikamwambia niulize mimi. Mimi niliacha kazi nikarudi ofisini kusalimia. Sikuenda kusalimia, nilienda kuangalia kama kiti changu kuna mtu anakaa au bado. Usifanye mchezo. Nilisikia moyoni, nafanya kazi, nafanya na huduma. Miezi 9 ya kazi. Nimeahirisha semina 20 baba mchungaji, kwa sababu nazunguka huku na kule, nafanya kazi kama project officer, kama afisa habari na mawasiliano na ma project officer 4. Kwa hiyo wakienda huku na mimi naenda nao, na shoot video, natengeneza documentary, naweka masimulizi, naandika ripoti, napiga picha. Yaani nazunguka missionary kabisa, lakini sio wa injili. Baadaye nikasema ngoja niachane na hii kazi. Na kipindi hicho niko kazini, mialiko hivi inakuja. Mwalimu, tunaomba semina. Jamani nimebanwa. Nikasema ngoja niache kazi. Siku naacha kazi na mialiko ikakata. Pigwa njaa moja, tofauti yangu na mwanampotevu ni jina la baba tu. Hali ilikuwa sio nyepesi watakatifu. Ulimwengu wa roho sio wa kawaida. Ndio utaelewa maana ya mazingira. Nilitaka kurudi kazini mpaka Mungu alipokaa akaanza kunifundisha mazingira. Huduma yako unaiweka kwenye mazingira gani? Unaiweka wapi? Kwa sababu kuna eneo ukiiweka, wewe kama uelewi maana ya mazingira, chukua simu yako ya mkononi tia kwenye maji, ndio utaelewa maana ya mazingira. Haleluya watakatifu. Anasema hivi, kisha angalia, nikarudi tena Dameski. Yaani siku nilipotoka nikaenda Uarabuni, alafu nikarudi Dameski. Kisha baada ya miaka 3 nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa. Siendi Yerusalemu kuhubiri, naenda nionane na Kefa. Angalia alichokifanya, akaenda Yerusalemu akaonana na Kefa. Nikakaa kwake siku 15, lakini sikumuona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Jamaa, imagine alienda mpaka Yerusalemu baada ya miaka 3, lakini alijificha. Bwana, nimekuja hapa mzee wangu Kefa Petro, nimekuja nimekuambie Bwana kuna vitu kidogo. Yakobo akaja kusalimia, wakaonana pale siku 15. Jamaa amejificha, yuko retreat, haongei na mtu yoyote, yuko Yerusalemu. Angalia, na hayo ninayowaandikia, angalieni mbele za Mungu, sisemi uongo. Baadaye nalikwenda pande za Shamu na Kilikia, lakini sikujulikana uso wangu na makanisa ya Wayahudi yaliyoko katika Kristo. Ila wamesikia tu kwamba huyu aliyetuudhi hapo kwanza sasa anaihubiri imani ile aliyoharibu zamani, wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu. Sasa nini ambacho nataka nikuonyeshe? Ndani ya Paulo Yesu alikuwepo tayari, ila alikuwa hajadhihirishwa. Na sababu mojawapo iliyofanya Yesu asidhihirishwe ni mapokeo ya dini ya baba zake. Yale mazingira aliyokulia ya dini ya Kiyahudi yalimfanya Kristo asionekane ndani ya Paulo. Kama huamini, zaa mtoto wako. Wewe unafikiri Ukristo unarithishwa? Zaa mtoto wako, alafu mpeleke akakae na watu wa dini nyingine miaka 15, anarudi ustadhi. Ndio utaelewa maana ya mazingira, kwa sababu mtu anazaliwa kama shamba, mbegu yoyote itakayopandwa inaweza ikakua. Anazaliwa kama shamba, mbegu ikiwekwa pale. Wewe ni mchungaji kabisa, zaa mtoto wako, mpeleke akakae na watu wa dini nyingine, uone akirudi.
Utashangaa ndio huyu au sio? Wewe mpeleke akae huko, asiwe exposed na mazingira ya kanisa na nini. Na ndio maana tunawashauri wazazi, hakikisha mtoto anapata muda wa kuwepo kanisani wa kutosha. Possibility sijui tu nisemeje, lakini wa kutosha. Na mazingira pia ya kanisani yatengenezwe vizuri. Mungu nisaidie. Kama mtoto anaenda shuleni anakuta mazingira mazuri, kuna uji, kuna pipi, kuna skrini wanaweza wakaangalia. Anakuja kanisani anakuta Sunday school darasa chafu, sio safi, halina viti vizuri, halina michezo, halina TV. I'm telling you, atatamani shule kuliko kanisani. Na ndio maana wazazi mlioko hapa, ikiwezekana, ikimpendeza Mungu, hakikisheni mazingira ya madarasa ya Sunday schools yanafanana fanana na shule ambazo watoto wenu wanasoma. Mtanishukuru baadaye. Wafike na wao Jumapili wapewe pipi. Waone, utaona akipewa pipi Jumapili, akaangalia na katuni ya Daniel, akaangalia na katuni ya Yeremia, zipo zote hizo kama wazazi mlikuwa mjui. Akaangalia katuni hizo za kiroho, alafu akapewa na juisi, akafanya nini? Utaona kila Jumamosi ikifika utasikia mami mami, tomorrow Sunday school. Kwa nini? Mazingira yako favorable. Ni mazingira ya kanisani ndio tunayatupa. Si nimeanza mimi mwaka huu. Mazingira ya kanisani tunayatupa, tuwe serious. Hajakaa kirafiki sana kama shule. Hajakaa kirafiki sana. Ikifika hatua tufikirie zaidi ya pale tunavyofikiria. Zaidi ya pale. Tuwathamini hata wale walimu wa Sunday school. Tuwatengenezee mazingira mazuri. Yaani unaona ikiwezekana tutengeneze na madarasa wanaofundishwa kwa Kiingereza, wanaofundishwa kwa Kiswahili kama shuleni vile. Lakini nafikiri tunaangalia vyovyote, tunajua tu. Tena wakati mwingine mzazi anakuja kanisani amruhusu mtoto kwenda Sunday school. Kwa nini? Anataka awahi kutoroka kwenye ibada. Akimpeleka kule atapata shida kumchukua. Bado mpo? Aise. Kweli tuna wito. Hebu twende kwa huyu mzee Ibrahim mara moja. Tumwangalie alafu tuingie kwenye kuomba ikiwezekana, maana hii safari yetu ya mazingira itatusaidia sana. Mimi nakwambia mazingira ni muhimu sana sana sana. Wewe fuatilia watoto wengi wa wachungaji waliokuwa exposed kwenye maisha magumu kama wanatamani kuwa wachungaji. Akitamani basi ni wito kweli kweli. Wengi hawatamani. Naangalia maisha ya baba yake na cheki namna hii. Kuishi kwa kudra za Wakristo. Wakusimange, fanyeje? Mimi nilimwambia Mungu kabisa katika wito wangu naoona usiniache kanisani. Niwe mchungaji. Wito utakufa. Hauendani, najijua. Kuongoza Wakristo nafikiri kazi nyepesi. Wakusengenye, wakuseme tena Jumapili meza ya Bwana. Awe, mimi ningekuwa nawaruka. Na nikikujua umenisema na kuruka. Pokea mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo kulinde mpaka uzima wa milele. Wewe subiri. Pokea mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Mungu ni fundi sana. Unafikiri Mungu anawaweka tu watu kiolela? Hawaweki watu kiolela. Wewe unafikiri Mungu alikosea akachukua bahari, akalichukua ziwa Victoria akalileta huku Wasukuma wakae nalo? Unafikiri kwa nini hakulipeleka Arusha huko Manyara? Wamasai hawataki kwanza samaki. Ukiwapelekea nini hiyo? Unawapelekea nini? Eti wewe uchukue bonde la Usangu lile kule wanakolima mpunga wapelekee Wachaga kule. La nini? Wao wanataka ndizi na kitimoto na asusa hapo. Mungu kasema msile damu, wao wanaikaanga, wanaunganishia humo kwenye nyama. Bonde la Usangu peleka Mbeya, Wanyakyusa wakalime mpunga. Ukiwa shambani mpunga, ukienda mashine mpunga, ukienda dukani mpunga, kwenye sufuria mpunga, jikoni mpunga, ukipakuliwa mpunga. Wapelekee huko. Mungu alikuwa anajua, ana design, anajua kabisa hawa niwawekee hili, hawa niwawekee hii, hawa niwawekee hii, hawa niwawekee hii. Anajua namna ya kuwawekea. Peleka wa Makonde, weka huko na Njilinji, wapa korosho. Wapa korosho. Wewe unafikiri wachukulie Mchaga kweli aanze kukwea mnazi?
Umpeleke Mchaga. Mchaga aanze kukwea mnazi. Nitakwambia hizi hii kitu gani? Si bora nipate hapo ndizi na kata tu nimesimama. Mungu alijua akaweka huyu akae hapa, huyu akae hapa, huyu akae hapa. Kwa sababu automatic kupanda mnazi kunaendana na kuvaa msuli. Pelekea Wapemba huko. Kwea mnazi. Wataweza. Bwana atusaidie. Mwanzo 12:1-3. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sasa nitaka nikuonyeshe hapa, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. No problem wewe kukaa na ndugu zako, lakini wakati mwingine mazingira uliokaa yanaweza yakaua hatima yako. Shift. Kuna point itafika itabidi ubadilishe company ya watu ulionao, na nitakwambia huko mbele kabisa. Kuna point itafika utaangalia utasema no, mazingira haya ninayokaa sio sawa kabisa. Mnisamee, lakini ni kwa uzuri tu. Nimewahi kutoa mfano huu hapa na sehemu nyingine nafikiri, na nitausema tena. Ukitaka kujua miaka 20 ijayo maendeleo yatakuwa wapi, angalia Wakatoliki wamenunua ardhi wapi. Na ndio maana ni moja ya kanisa huwezi kukuta lina migogoro ya ardhi mara kwa mara. Wanaenda mahali wanachukua ekari 100, ekari 20, ekari 30, alafu kuna sisi wapiga mapambio, baada ya mji kukua ndo tunaenda halmashauri tupewe 20 kwa 20. Tuanze kuwahamisha watu. Lakini angalia, wanaanza kuyaangalia mazingira mapema. Wanayasoma mazingira vizuri kabisa. Wanajua hapa tununue ardhi, baadaye tutaweka zahanati, baadaye tutaweka hiki. Kwa kijana uliyeko hapa ambaye bado ndo kwanza unajipanga kwa maisha, nakupa kauli hii ibebe. Hakuna polini, ila kuna mahali ambapo hapajakaliwa na watu bado. Ukisikia kuna ardhi inauzwa, nenda kanunue. We nenda kanunue. Baada ya miaka 15 ijayo, wazazi wako, watoto wako watakuja wakushukuru. Wangapi wameona kale ka video wa baba amevaa makoti na suruali ziko mpaka hapa wanacheza muziki, alafu pale chini mtu akaandika, wakati baba za wenzako wananunua viwanja na mashamba, baba yako ndo alikuwa anafanya hii kazi hapa. Mungu anamwambia Abrahamu, Abrahamu, wewe ni baba wa mataifa mengi. Abrahamu, ndani yako kumewekwa hatima kubwa, lakini kwa mazingira uliopo. Na si unajua zamani walikuwa wanakaa kama ndugu, eh? Wanakaa kama ndugu. Yaani pale baba yake yupo na mtoto anakaa hapo na ndugu anakaa hapo, ni community. Mungu anamwambia okay, hawa hawana shida wakikaa hapa. Hawa hawana shida wakikaa hapa. Wewe nataka utoke uende mahali pengine. Wewe hapa hapakutoshi. Na wakati mwingine Mungu anaweza akakutoa kwenye mazingira in a hard way, kwa njia ambayo hujaitegemea. Ngoja nikupe mfano. Yusufu ameota ndoto, ndugu zake wanamsujudia mara mbili mfululizo, wanaota ndoto. The next step wanamuuza. The next point anaingia kwenye nyumba ya Potifa. Kinachotokea promotion, anapewa cheo kwenye nyumba ya Potifa, anawekwa vitu vyote chini ya mikono yake, na yeye ndo anakuwa mkuu kwenye ile nyumba. Lakini kitu ambacho haujajua, ile nafasi ilikuwa haimtoshi ndugu zake kuja kumsujudia. Nafasi aliyopewa Yusufu kwenye nyumba ya Potifa haitoshi. Watakuja kumuona wapi kwenye nyumba ya Potifa? Kwa ikabidi Mungu amtoe kwa njia ngumu kwanza, aingie jela ili atokee kwa Farao. Nafasi anayoenda kuichukua kule ndio inatosha yeye kuja kusujudiwa. Kuna mazingira umekaa yanakufeva, yanakufanya ujione kama umeshafika. Utashangaa Mungu kuna wakati ataleta mtikisiko utoke kwenye hayo mazingira. Ikiwa ni mpango wa Mungu, utashangaa anapokupeleka ni bora kuliko ulipo. Ni bora kuliko ulipo. Waulize watu ambao ndani yao walikuwa na passion.
Unawakumbukaga wale wenzetu ambao nitaajiriwa miaka miwili alafu nitatoka nitaanza kuanzisha cha kwangu. Wakiwa 100 anatokaga mmoja. Unafanya mchezo na mshahara wewe. Mshahara usikie tu. Waliotoka kwenda kuanzisha vya kwao waulize pia namna walivyotoka haikuwa nyepesi. Labda hujanielewa. Watu wengi waliojenga nyumba zao, wengi walijenga kwa sababu ya kero za wenye nyumba. Mwingine anasema hata kama sijamaliza nitaweka hata maboksi. Anaondoka. Lakini ukikaa kwenye mazingira comfortable, ai, hakuna anayekusumbua. Awe, mna shida gani? Kuna baba mmoja, pata story moja, mwanawe alimaliza chuo, anakaa pale nyumbani. Sasa nje wanakaa servant quarter. Kwa mtoto anakaa kwenye hiyo, ina chumba na sebure, ina choo ndani. Kwa baba akamwambia utakaa huko. Anakaa kule maisha. Baba kila siku anamuuliza vipi? Kazi vipi? Sema tatafuta tu mzee, usijali nini. Maisha comfortable. Kiomba vocha mama anampa na nini. Siku anarudi anakuta baba yuko na fundi umeme. Nini anaweka luku. Akamwambia aise, umeme wako utakuwa unajilipia mwenyewe huko sasa hivi. Hiyo nyumba nimekupa, ulipi kodi, ila umeme utajiwekea mwenyewe. Kwa hiyo utakuwa unajiwekea umeme wako na kuna jiko hilo hapo la gesi nimekununulia. Utakuwa unapika chakula chako huko ndani, sawa sawa eh? Wewe ni mpangaji wetu usiyelipa kodi. Na akamwambia mkewe marufuku kuja huku ndani kula. Atakuwa anaishi huko, anakula huko. Cha kupika anakitafuta yeye. Sometimes lazima uambiwe toka. Usipoambiwa toka wewe, maisha, unajua, ngoja nikwambie, kila tunda lina juice. Ili tuipate lazima tuliingize kwenye blender, tulisage, tulikamue. Kuna watu tuna vitu vizuri, lakini lazima mazingira kwanza yatu squeeze, yatubane, ndio ule utamu tulionao huwa unatoka. Bila hivyo tunabaki vile vile. Biblia inasemaje? Chembe ya mbegu isipodondoka chini ikafa, inabaki hali ile ile. Mbegu haiwezi kuota ikiwa kwenye friji bwana. Haya, hujanielewa mzee Mani. Mbegu hainogi ikiwa kwenye friji, itoke kidogo ichachuke. Nasema hivi, mbegu yote ikiwa kwenye friji lazima itolewe, tupwe kwenye ardhi. Mungu mwaka huu atawapanda watu kwenye mazingira, na natamani Mungu akusaidie kila mmoja apositioniwe mahali pake. Yaani kila mmoja awekwe mahali pake. Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Hujanielewa? Waulize wacheza draft. Ukikosea kusukuma kete ukaipeleka pasipopasa, umeenda. Ndio maana anakuaga anaangalia wapi apeleke. Anaweza akajaribu we. Hujaonaga wale wacheza draft nguri? Ni nguri kweli kweli. Ukishika tu kete ya kwanza anakuambia nyanyuka. Wapo wacheza draft wa namna hiyo. Ukishika kete ya kwanza ukishasukuma tu pa, anakuambia we nyanyuka. Ukibisha utaona kinachotokea. Anajua namna unavyo position, unavyoweka, unawekaje. Sawa. Tunakuelekea mbele kutakuwa na food war. Ni watu wangapi wamejipanga kuwa na mashamba makubwa? Sawa. Tukienda huko mbele kama itatokea hakuna kununua bila kuwa na chapa, tuna supermarket ngapi za Wakristo? Tumeandaa mazingira kiasi gani? Tuna supermarket ngapi za kanisa? Tuna shule ngapi za kutosha kuwafundisha wanafunzi wa Wakristo? Tuna miradi mingapi ya maji kwa ajili ya Wakristo? Tuna miradi mingapi ya kutosha kwamba Wakristo tunaweza tukasurvive ulimwengu ukitubadilikia mara moja? Sitasahau kanisa moja Marekani wakati wa COVID. Yule pastor sijui aliona yale maono mwaka gani. Yaani ana eneo uwanja mkubwa wa parking. Uwanja mkubwa kweli wa parking. Wakati wa COVID alivuna Wakristo wengi kupita maelezo. Kwa sababu yeye alichokifanya si watu hawaruhusiwi kukaa karibu. Kwa hiyo akatoa ibada nje ya kanisa, akaweka stage pale kwenye ile uwanja mkubwa wa parking. Kwa hiyo watu wanakuja wanapaki magari yao. Hamruhusiwi kutoka. Yeye anahubiri, mnasikiliza kwenye vyombo mkiwa kwenye magari. Nafungua tu vioo. Akisema Bwana asifiwe, haleluya, ili kumuonyesha mnamsikia, mnapiga honi. Pipi, ndo amen. Mambo yanaendelea.
Ngoja nikuonyeshe jambo lingine la mwisho. Mathayo sura ya 2 mstari ule wa 12 mpaka wa 13. Mathayo sura ya 12, sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 13. Mbinguni napenda kuona mambo mengi ambayo mimi siyafahamu, lakini nikifunguliwa mlango humo napenda kwanza kumwona. Kwa hiyo mama hiyo. Sasa sikiliza, mamajusi wamepita pita mpaka wamefika kumkuta Yesu. Wanataka kurudi kwa Herode. Biblia inasema nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Na walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, mkimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Nilikwambia maono yanasemaje kutoka kwa Mariamu? Utazaa mwana, utamwita jina lake Yesu, naye atakuwa mkuu, mwana wa aliye juu. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, falme wake utakuwa hauna mwisho. Lakini nisikilize vizuri, hayo maono yote hayafai ukimexpose Bethlehem, ukimwacha Bethlehem. Ukimwacha Bethlehem atauawa na hatima yake haitatokea. Na ukiangalia hii scenario, Yesu alipofufuka akairudia. Unajua alirudiaje? Biblia inasema alipofufuka akatokea wale wanawake akamwambia, waambieni wanafunzi wangu ninawatangulia kwenda Galilaya. Siko hapa Yerusalemu, naenda zangu Galilaya, watanikuta huko. Nimefufuka kweli, nikizagaazagaa Yerusalemu, hawa jamaa akili zao sio sawa, wanaweza wakanikamata wanisurubishe tena. Kwa hiyo ngoja niondoke. Akachange mazingira. Sasa wewe fufuka, zurula. Zurula Yerusalemu. Wewe si mwamba, jionyeshe Yerusalemu. Ah, ndo mimi hapa. Wadau wale akili zao sio sawa. Wakikukamata wanakusurubisha tena na kufufuka ni mara hii. Hujanielewa? Kwani Lazaro yuko hai mpaka leo? Binti Yairo si walifufuka wakafa tena? Sasa wewe fufuka, zunguka tu. Nawaambiaga watu kuna wakati hata ukipata hela jifungie kwanza ndani kidogo. Yaani umepata tu hela zimeingia, ikiwezekana jifungie ndani, usitembee tembee. Tulia kwanza mpaka akili itulie, maana ukiwa una hela akili inapata kidogo. Unaweza ukashangaa tumefika, kila shati unaliona zuri, kila ATM unaona inakuita njoo bwana, njoo utoe kidogo, njoo. Jifungie kwanza. Usijipeleke kwenye mazingira ya matumizi ukipata hela. Tulia kwanza. Umetoka kuchukua mkopo wa biashara, usizurule zurule, usiende kusalimia ndugu. Tulia. Jifungie kwanza kidogo, usionekane. Sasa wewe pata hela, anza kuzurura. Utashangaa zitaisha na biashara hujafanya. Mazingira. Na sijui kwa nini ukipata hela ndio unashangaa nyama zinanukia, yani sijui nini. Na sijui ni kitu gani. Tunasemaga sisi hata ukifunga, ukitaka ufunge vizuri, pata muda mahali mazingira mazuri kama inawezekana. Tulia. Ikifika mchana, pata mazingira mazuri, omba. Kwa sisi wengine, kwa watumishi sisi ndio kabisa. Mazingira ni kitu muhimu sana kwa watumishi kuliko maelezo. Na ndio maana wale wananifahamu mimi ikifika kwenye swala la huduma ni kuku wa kisasa. Ukiniweka hivi unanikuta. Mtumishi, hoteli yako hii hapa hapa. Ukigonga utanikuta hapo kila wakati. Wewe unafikiri kwani na mimi sipendi kwenda? Tangu nimekuja Mwanza, wale wasiojua, tangu nimekuja Mwanza, mimi nimeweza kuja Mwanza miaka mingi kweli. Rock City Mall nimeingia mara moja. Hii hapa nimeingia mara moja tu. Tena kipindi hicho nimekuja kwenye semina Nyakato, akaja mama Mkumbo kunisalimia, akaang'ang'ania twende Rock City Mall, ndo tukaenda. Fikiri tulikuwa na kina kaka sijui, tukaenda mara moja, tukakodisha gari kwa sababu sio wenyeji, tukatafuta mwenyeji akatupeleka, nikaingia hapo mara moja, nikapiga hapo na picha mara moja.
Sio kwamba sipendi kuingia kuangalia vitu vizuri, lakini unaweza ukakuta kila mahali unakoenda unasalimiwa na upako unaanza kupungua kidogo kidogo, kupungua kidogo kidogo, kupungua kidogo kidogo. Wanaojua mambo ya rohoni wanaelewa. Kwa hiyo inabidi kuna wakati unaangalia mazingira unakaaje. Sio jambo jepesi. Mazingira ni kitu muhimu kweli. Sasa leo nataka tumuombe Mungu. Kwanza tufanye toba. Kuna watu tunajiachia kila mahali upo. Kila sherehe umeenda. Huna simile, kila mahali we upo. Popote utakapotafutwa, twende, huyo upo. Ngoja nitakapokuja kuwafundisha kuhusu habari pia ya watu, ndio utaelewa, kwa sababu kuna watu wanakupeleka kwenye mazingira ambayo hukutakiwa kwenda. Kuna mazingira mengine jamani, sio mabaya, ila kulingana na hatima uliyobeba huwezi kwenda. Unafikiri kwa nini mapadri wanawekaga kule? Wanawaficha huko watawa, wanawaweka miaka 5. Fikiri kwa nini? Fikiri tukae nao Uswahilini huko. Masista tuzurule nao huko Uswahilini huko. Watatoboa. Unafikiri kwa nini wanaweka kwenye nyumba za utawa? Wewe waweke masista huko kweli? Wanatoboa huku kweli na vumbi letu hili. Wanaenda kuwaweka mahali pazuri, mazingira mazuri. Maana najua huku kutunza vile viapo. Huku kwetu changanyikeni huku. Awe. Huku wanatafutia mazingira mazuri. Sasa ichukue huo kama mfano, utakusaidia. Angalia na wewe unakaa mazingira gani, maeneo gani unajiexpose, wapi kabisa. Chunga. Wakati mwingine mtatoka ofisini, tukitoka ofisini tende huko. No, mahali hapana, mimi nawahi nyumbani. Hapana, sio kila company twende beach na wewe upo. Twende. Kuna vitu vingine si dhambi ila si sahihi. Si nimeeleweka nilichosema? Yes, sio dhambi. Pale Dodoma kuna eneo moja linaitwa Mnadani. Wanachoma sana nyama. No! Na mimi I like nyama. Oh, very serious. Kabisa. Lakini sasa siku moja bwana mke wangu akasafiri. Alafu akawaambia rafiki zangu wawili, akamwambia huyu mvivu kula, hakikisheni anapata chakula. Siku akaja kunichukua. Tumishi, twende tukale nyama. Yeah, I like the nyama. The word nyama ikani capture. Wapi? Twende tukakuonyeshe mnadani. Nasikia tu mnadani, mnadani. Kwanza kufika tu, idadi ya magari niliyokuta yamepaki, moshi unaofuka, ngoma zinazogongwa hapo. Nikasema wewe, kimeumana. Hii imeenda. Tumefika tafuta tafuta meza tukaipata. By the way, mimi ni mshamba, kila mtu ana kiwango chake cha kutokufahamu mambo. Pale kwenye ile meza tukakuta chupa ya Bavaria. Nilipoiona tukakaa nikaiangalia, nikaangalia kama kuna mtu ananiona na wale wenzangu, afu nikaichukua nikaiweka chini ya meza. Sasa mtumishi, mbona umeitupia huko? Akasema sasa watu wakija kuona hii chupa ya pombe hapa. Mtumishi, hiyo sio pombe. Eh? Okay, anyway. Mimi nimeona imefanana na Heineken na Castrolite kabisa. Kaitupia hapo chini. Sasa tumekaa pale, wale ambao wamewahi kufika mnadani pale, mzee Mali umeshawahi kufika pale. Unaweza ukaelewa kwa mazingira ya utumishi pale panakuwaje. Nimekaa tu namna hii, hatujakaa dakika 5, kidogo kaja mtu. Mwalimu, Bwana asifiwe. Amina, amina. Unatamani kumwambia ndio kwanza nimefika leo, nimeletwa. Yesu ajui. Ndio kwanza nimeletwa. Mwalimu, mwalimu, nimefurahi kukuona. Yaani, na wewe kumbe unakujaga hapa? Hapana, ndio mara ya kwanza. Haina shida bwana. Nimekaa hivi kidogo, kidogo naona mtu kaja. Bwana asifiwe mwalimu. Mdada. Amina. Yaani nimesikia sauti yako ulikuwa unaongea hapa. Mimi najua umenisahau. Mimi nafundisha hapa chuo cha mipango. Ulinifundishaga semina huko wakati nasoma Iringa Girls, ulikujaga kule makao makuu ya Dayosisi Dira. Iringa Girls kule mimi nilikuwa nasoma. Tulikuwa na kongamano ulikuja kutufundisha miaka hiyo. Umeshakuwa hivi, umeshamaliza na chuo. Nikajiangalia kama sizeeki jamani. Unafundisha hapo mipango. Akatoa na hela akaweka mezani. Mtaongezea hii. Wale jamaa wanafurahi, mimi mwenzao moyoni. Mimi wakula nyama na kuacha na kuambia tubebeni, tubebeni tuondoke. Mazingira sio mabaya. Kwa wengine ni sawa, lakini kwa mtu mwingine hayawezi kuwa sawa. Jifunze. Wakristo sisi kila mahali tupo. Kwenye hitima upo, kwenye 40 upo. Kila Kesho nitakujibu swali hili hapa. Kesho nitakujibu hili swali. Nitajuaje kama mazingira niliyopo yanaweza kusaidia au kuharibu hatima yangu? Kesho nitakujibu hilo swali. Lakini leo nataka tuombe kwanza, tufanye toba. Jamani wapendwa, tunajitahidi kuwepo kila mahali. Kazi kweli kweli. Vijana wa Kikristo usiwepo kila mahali. Lakini kiukweli wapendwa, tunahitaji kufanya toba. Mwingine huko hapa, kuna mtu alikaa nyumbani kwako yamkini hukumtendea wema, huwezi kujua yale mazingira aliyokaa umemharibu kiasi gani. Mwingine tumeharibikiwa kwenye shule. Haribikia kwenye shule. Mwingine umeharibikia kwenye ndoa, umeharibikia ukweni. Mazingira ulioenda, ai ulichokutana nacho. Shangaa. Yote hayo tunahitaji toba. Na kuna watu wakati mwingine tunacheka tu. Kuna mtu mwingine unamshangaa, huyu mbona iko hivi jamani? Mtu hawezi kukaa na watu, mtu sijui nini, hujui ametokea mazingira gani, usimseme mtu. Huwezi jua amelelewaje. Kuna mwingine amelelewa chochote anachotaka anapewa. Alafu kuna mwingine amelelewa akiuliza nini, kofi. Hawezi kufanana na wewe. Hawezi kufanana na wewe. Kuna yule ambaye alikuwa amelelewa mgeni akija akimpa hela mama anaichukua. Kuna wale wengine ambao tulikuwa tukipewa hela mama anakwambia lete nikushikie. Kimpa akushikie hivi, uioni. Alafu kesho anakuwa mhasibu. Kama hayupo yeye kwenye safari kupata hizo padiem mtajuta. Kila hela anataka awashikie, hadi mishahara anataka awashikie. Mazingira. Haya maisha. Tunaamini Mungu anaweza kutusaidia, si ndio eh? Ikiwezekana huu mwaka just flash out. Leo mwambie Mungu, nilipita kwenye mazingira magumu kweli. Tunatofautiana historia zetu tulizotokea. Wengine tumetokea vijijini kabisa. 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 Hali ya maisha ilikuwa sio nyepesi. Sio nyepesi. Sasa unafika kwenye mazingira mengine unashangaa. Inawezekanaje hivi? Ha? Inakuwaje? Mwingine umezoea kwenye mazingira duni. Si kuna watu mpaka leo ukimwona mtu anaongea Kiingereza unahisi analinga. Kama ndo mwenyewe amezoea hivyo. Kuna watoto wengine kwao nyumbani wanaongea Kiingereza tu. Wewe ukimwona anaongea na wewe usijali. Wewe mwenzangu ulilelewa kwenye hichi cha kwetu, usijali. Kila mtu na mazingira yake. Kuna mtu amezoea baba yake anaongea naye tu kawaida. Jana niliona video ya dada yangu Rose Shaboka. Ameenda kumtembelea baba yake alafu anambusu baba yake. Alafu kuna mtu akacomment akasema, natamani na mimi ila yule Mkuria nitafanyaje? Mazingira kabisa. Mimi mara ya kwanza kumhagi babangu ni baada ya kurudi likizo ya kidato cha 5. Yaani sasa nimeenda kidato cha 5 ndio nimerudi likizo, sikio baba wow mwanangu. Oh. Hey, kumbe baba anaweza kuhagika. Lakini wengine walizoea ni kawaida. Kawaida kabisa. Mwingine umekulia kwenye mazingira hujawahi kuishi na wazazi. Hujawahi kuishi na wazazi. Lazima utapata changamoto. Na usijisikie vibaya, usikasirike. Ndio uhalisia. Kuna mwanamke ambaye hujaishiki na baba yako. Usijisikie vibaya, huu ndio uhalisia. Lazima kidogo hata kwenye ndoa yako unaweza ukapata changamoto. Hujawahi kumuona baba ana behave vipi. Kwa lazima itakusumbua. Lakini usijisikie vibaya, kubali kwamba eneo hilo unahitaji toba na Mungu akusaidie. Lazima. Kuna mwingine hujalelewa na mama. Hujalelewa na mama. Lazima tuwe mazingira. Mwingine mama alifariki ukiwa mdogo, hujanyonya maziwa yake, umenyonya maziwa mengine, au labda umenyonya maziwa ya ng'ombe tu. Ukuaji wako umekuwa na changamoto. Usijisikie vibaya ninavyosema hivi, wewe omba tu Mungu, kweli nimegundua mazingira yameniletea shida mahali, nimekuwa damaged mahali, Mungu nisaidie. Niliwahi kumwambia mtu mmoja ambaye hajalelewa na baba, nikamwambia kuna changamoto ya mwanamke asipolelewa na baba, kuna shida kidogo inaweza ikatokea, kwa sababu baba ni role model, anaweza akawa role model wa mume atakayekuja kukuoa. Usipolelewa na baba unaweza kupata shida. Akaichukulia personal na hajawahi kupona. Hajawahi kupona. Kwa sababu yeye the only mfano alionao ni wa mama yake. Kwa anatamani hata mume wake abehave kama mwanamke mwenzake, ambayo ni ngumu sana.
Na ndio maana tunasemaga wa baba train binti yako vizuri, mama pia train kijana wako vizuri. Ukija pale nyumbani kwangu, hata leo ukienda nyumbani kwangu, muulize mwanangu Samuel Junior, ana miaka 7 tu. Muulize ukiwa mkubwa unataka kuoa mke kama nani? Atakwambia kama Mama Sam. Kwa nini? Always namwambia, unaona huyu? Huyu ndo anafaa kuwa kama mke sasa. Unaona huyu? Unaona huyu? Na anamuona mama anavyo behave. Wengine hawajaona hiyo. Sio kama tumeelewana sawa sawa. Lazima ufanye toba hapo. Kuna mahali umekuwa damaged. Tusimame watakatifu. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze. Chunguza Baba, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze mwenendo wangu, ichunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze. Chunguza Baba, chunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba Baba, maisha yangu ichunguza Baba, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze na moyo wangu ichunguza, unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba. Nasema maisha yangu ichunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze. Tutakapoingia kwenye hii toba, ninaomba nitoe wito. Kama mahali uliposimama au ulipo, yani hayo mazingira uliokaa hayatakupa comfortability ya kuomba vizuri, ni bora ukasogea pembeni. Tunaelewana vizuri wapendwa, eh? Kanisa letu kubwa hili. Kanisa letu kubwa hili. Naomba punguza sauti ya kinanda kidogo. Kanisa letu hili kubwa. Kwa ninaomba ukiona kama mazingira uliopo hauwezi kufanya toba vizuri ukajiachia, usijibane tena. Yaani mazingira tena ya hapa na yenyewe yakakukwamisha tena. Sogea pembeni. Yaani jisikie huru. Kanisa letu hili ni kubwa. Hata ukijisikia kupanda kule juu, ukijisikia kuja madhabahuni hapa, lakini usije ukakaa mahali alafu unajikaza. Unaogopa kufanya toba vizuri. Usifanye hivyo. Utakuwa tena umebanwa tena na pointi ile ile ya mazingira. Kwa hiyo ukiona tukianza maombi haya, ukiona hapo ulipokaa kwamba utashindwa kutamka kwamba Mungu ninaomba rehema, mazingira niliyoishi, mazingira ya kazi niliyokaa, utashindwa. So, kwa uhuru kabisa jisogeze pembeni kidogo. Wewe unayetufuatilia moja kwa moja mtandaoni, maombi haya ni muhimu kwa ajili yako ili yakusaidie. Hakikisha kwamba unafanya hii toba. Inawezekana umekaa kwenye mazingira ambayo yalikusumbua, yalikutesa mpaka ndani sasa hivi hauko sawa. Mwambie Mungu akutengeneze. Nyanyua mkono wako mmoja mpendwa kanisa la mahali hapa, na wewe ambaye unatuangalia, kama unaweza kunyanyua mkono, kama uwezi usijali huko ulipo, lakini wewe uliyeko hapa nyanyua mkono wako mmoja. Sijajua umepitia mazingira gani, lakini fanya hii toba kwa kumaanisha. Fanya hii toba kwa kumaanisha. Ukijisikia kulia, lia paka ndani yako upone. Yaani upone kabisa, uone kabisa unapona. Maana kama tunategemea mwaka huu kuwa tofauti, lazima tuhakikishe tumetoa sumu zilizoko ndani. Fuatisha na maneno haya. Sema, Bwana, kwa neema yako niko mbele zako leo, niko mbele zako leo. Ninaomba sana, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili yangu na mazingira yote niliyowahi kupitia, ambayo mwenyewe nilijipitisha au watu walinipitisha kwenye hayo mazingira. Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, Ninaomba rehema. Na leo ninaachilia moyo wangu, ninaachilia moyo wangu, madhara yoyote, uchungu wowote, shida yoyote niliyoipata sababu ya mazingira, aidha ya shule au ya maisha au ya kazi au niliyozaliwa. E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Fungua kinywa chako, ingia kwenye hayo maombi ya toba, ingia kwenye hayo maombi ya toba, ingia kwenye hayo maombi ya toba, ingia kwenye hayo maombi ya toba. Ndiyo, naona wengine wanajisikia kupiga magoti, piga magoti, kujisikia kupiga magoti. Mwingine anajisikia kusogea mahali alipo, sogea pembeni kutoka mahali ulipo, ili mradi fanya haya maombi, fanya haya maombi kwa bidii. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Inawezekana ni wewe pia umewapitisha watu kwenye mazingira mabaya. Inawezekana ni wewe pia umempitisha msichana wako wa kazi kwenye mazingira mabaya. Umepitisha maisha yako mwenyewe kwenye mazingira mabaya. Peleka hiyo toba, peleka hiyo toba, peleka hiyo toba, peleka hiyo toba. Mwingine ndani yako una uchungu ndani yako sababu ya mazingira uliyopitia, unaumia ndani yako sababu ya mazingira unayopitia. Peleka hiyo toba ili moyo wako upone, ili moyo wako upone, ili moyo wako upone, ili moyo wako upone. Katarapasataya rataramashatabakogoraya rinda zantarabaya ori hori asataya Elohim, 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 Elohim. Angalia mioyo ya watoto wako, angalia mioyo ya watoto wako. Wengine kuna uchungu umejificha ndani, umekaa ndani, umekaa ndani, umekaa ndani. Bwana, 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 mazingira yametuharibu, mazingira yametuharibu, mazingira yametuharibu, vyuo vimetuharibu, shule zimetuharibu, shule zimetuharibu. Baba, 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 karataya bazaya otarabashetaya parosatamayaya ora sikata, ora sikata, ora sikata, ora zataramaya baka. Baba, ponya mioyo ya watoto wako, ponya mioyo ya watoto wako, ponya mioyo ya watoto wako iliyoharibiwa na mazingira, iliyoharibiwa na mazingira, na hatima zao zinaelekea kufa, hatima zao zinaelekea kufa. E Baba, e Baba, angalia uchungu wa kaka huyu alionao sababu ya hali ya maisha na mazingira aliyopitia. Angalia uchungu wa dada yangu huyu katarakakaka rapatea mazotaramaya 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 rikapa rikapa osha osha mazetaya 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 karatabakaka karabatakakashe sheteka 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 sheteka.
Kumbuka.
Pona huo moyo, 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 pona huo moyo. Haya, hiyo sumu iliyoko ndani ya moyo sababu ya mazingira uliyopitia itoke, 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 itoke. Katarabaya retaya rapata. Haya, uchungu wote ulioupata kwenye mazingira uliyopitia, haya, huo uchungu utoke. Razatabakaka riasakatabaka reshatamakariaba harosatai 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 masetamaka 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 kashatabakaka osa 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 shakapaya shakapaya ratokamashia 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 karamayotaya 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 pasotamakashi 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 pasotamakashi. Upo mtu unapona, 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 unapona. Oh, mazingira yalikuwa mabaya, mazingira yalikuwa mabaya. Hata bakasakataya, haukuchagua kupita, haukuchagua kupita. Ulizaliwa hapo, ulizaliwa hapo. Satabakaka, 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 satabakaka. Oh, huyu msichana, huyu msichana, huyu msichana amepita tu, amepita tu.
Chuoni ameharibika, alipita tu, hakutegemea. Sakata. Oh, satakashakapa. Marereza, marereza, marereza. Hakuchagua asilelewe na baba yake, hakuchagua asilelewe na baba yake, na anapata shida, anapata shida, anapata shida. Uzakataya mpaka leo, mpaka leo anao mwiba na ajui kama anao, na ajui kama anao, na ajui kama anao, na ajui kama anao. Rakata, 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 rabakataya, rabakata, roshatabakata, roshabakataya, pasotabaka, rabatia bazoya, rabatia bazoya, rabatia bazoya, rabatia, rabatia kora, Pandora, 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 shopaka, shopaka saya. Pokea wewe wa online, pokea hiyo neema, pona moyo wako, mazingira uliyopita, mazingira uliyopita, pona, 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 pona. Kai. Shoka sakapa, shoka sakapa, shoka sakapa, shoka sakapa. Hiyo roho ya uchungu inaondoka, hiyo roho ya uchungu inaondoka. Pasotaya, pasotaya. Hayo mazingira yalileta uchungu ndani yako, hiyo roho ya uchungu inaondoka. Kerabasi, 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 kerabasi. Shakorabaka, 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 paroza baka, parera zota, ritoya mahara, riendeza tamakashia, ritora bakasi. Shosa, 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 shosa. Unaweza kurudi kwenye nafasi yako. Tumalizie maombi ya mwisho. Unaweza kurudi kwenye nafasi yako. Unaweza kurudi kwenye nafasi yako, alafu tusimame. Wote tusimame tumalizie maombi ya mwisho. Wote tusimame tumalizie maombi ya mwisho. Unaweza kurudi kwenye nafasi yako kidogo. Wote tusimame tumalizie maombi ya mwisho. Nyanyua mikono yako miwili juu. Simama, nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako miwili juu. Kuna uchungu Mungu anauondoa. Kuna neema ambayo inatembea. Sakora shakasaya. Shakora sakazia. Shakora sakazia. Nyanyua mikono yako juu kabisa. Nyanyua mikono yako juu kabisa. Usiogope. Afuatisha na mimi maneno haya kwa sauti yako, bila hofu, kwa sauti yako kuu. Sema, ee Bwana Yesu. Sema tena, ee Bwana Yesu. Mazingira yoyote niliyopita ambayo kwa muda mrefu adui ameyatumia kunikwamisha, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo hayatakuwa kikwazo tena, kikwazo tena, kikwazo tena. Na ikiwa kuna mbegu mbaya ilipandwa kwenye mazingira, leo, leo ing'oke, ing'oke, ing'oke. Na ikiwa kuna mabaya yalikusudiwa kwenye mazingira niliyowahi pita, niliyowahi pita, leo, leo hayo mabaya yageuke, yageuke, yageuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Haitakuwa shida tena hayo mazingira katika jina la Yesu. Huo uchungu uliowahi kupitia kwenye mazingira hautakuwa na kumbukumbu tena kwa jina la Yesu. Na wakati wote atakapoyakumbuka hayo mazingira, yageuze hicho kilio kukifanya maombi katika jina la Yesu. Na Bwana aliye mwema atakujalia wema katika jina la Yesu.